Kitale oye! Kitale oye! Kitale oye! Kitale oye! Vijana oye! Anaye macho na anaye sikio na nimeona kama Kitale imefura, imefura. Hey, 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 hey. Umati ambayo inatisha. Halo, halo, wekeni mabango chini ili kila mtu aone sura yangu. Nisonge mbele hapa, walionane ana kwa ana, sawa sawa. Naanza tafadhali. Asante, asante, asante. Nina furaha kurudi nyumbani. Wacha nianze, sawa. Naleta salamu kutoka kwa mgombea mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua. Mnapokea salamu zake eh? Nitaleta yeye hapa, mnataka kuona yeye akuje? Nitaleta yeye hapa tena. Yeye ni mama mchapakazi, mama ambaye anajua kazi, tena mama ambaye anapenda watu. Tulikuwa na yeye kwenye harakati ya ukombozi wa pili tulipokuwa kule Kizimbani, wakati tulikuwa tunapigana na ile Nyayo, wakati ambaye tulikuwa na simba ambaye alikuwa na meno na makucha, wakisema ngwe ndani, ngwe ngwe. Hawa wa siku hizi ambaye wanabweka bweka hawa walikuwa wanaramba matako ya yule mzee, sio eh? Unajua hawa walikuwa ni umbwa ya pande ile, walikuwa naitwa YK92, si mnakumbuka? Mnakumbuka? Sasa nimekuja hapa Kitale, nataka nikiwa hapa Kitale leo niseme maneno muhimu, Kenya yote isikie. Hapa ndio ilikuwa ni headquarter ya masetla. Wazungu walishika eneo hii kutoka mlima Elgon kupitia hapo Uasin Gishu mpaka mlima Kenya, wakaita the White Highlands. Hapa yote ilikuwa ni nchi ya wazungu. Sasa mashamba makubwa makubwa yalikuwa hapa. Wakati uhuru ikija, wale wazungu makaburi walisema sisi hatuwezi kubaki chini ya utawala ya mtu mweusi, tunatoka. Wengi wao walitoka Afrika Kusini, wengine Zimbabwe, wengine Uingereza. Serikali wakasema wanataka mashamba yao inunuliwe. Serikali ya Uingereza ikisema inaazima, inakopesha serikali ya Kenya pesa ya kutumiwa kununua mashamba ya wazungu. Hiyo pesa ilikuja hapa, mashamba yalinunuliwa. Kuna watu ambao walinunua shamba kwa njia ya halali halali kutoka kwa wazungu. Sawa sawa. Hawa watu wote wa Kenya, yale mashamba yao hakuna mtu ako na shida naye. Hatutaki kumpokonya mtu yeyote shamba yake, lakini kuna wale wote ambaye walichukua mashamba kwa haramu ya watu, walinyakua mashamba ya watu, wengine wamevamia mashamba ya wengine wakaingia huko. Bado tuko na watu wetu hapa Trans Nzoia ambao ni maskwota, maskwota kwa mashamba, sio aibu kubwa. Baada ya karibu miaka 60 tangu sisi tulipata uhuru, Wakenya wanaishi kama maskwota. Nimeona, nimetoka huko pande ya nini ya kwanza huko pande ya Endebess huko, Mkuwe na mashamba, makwota katika mashamba. Na hakikisha nyinyi ya kwamba ndani ya mwaka moja, sasa mwaka miezi 6 nikiingia katika utawala, mambo ya maskwota yatakwisha Kenya mzima, hakuna tena. Nimesikia juzi jamaa ako kule Mombasa, Arap Mashamba, anasema ati atatoa pesa bilioni ngapi kununua mashamba, ati milioni milioni per acre, ati kusettle wa Kenya. Unanunua ya nini? Unanunua ya nini? Ya nini? Hakuna ya kununua. Mashamba ambayo imechukuliwa kwa njia ambayo si halali, tunarudishia Wakenya ambayo wenyewe hiyo mashamba. Sawa? Sawa? Hatutampokonya mtu shamba yake ya kihalali, lakini kuna shamba zingine mingi ya Wakenya, hata kuna zingine za ADC, tunasettle watu wetu huku ndani. Umeelewana vizuri? Hiyo tutafanya kwa njia ya kiungwana. Tutaona tutajenga manyumba ya kisasa kwa wale wa Kenya, alafu tunaleta maji hapo hapo, peleka stima hapo hapo, alafu shamba linabaki kubwa pale. Unajua hiyo ni shamba ya umma. Hapo sasa tunalima, tutalima hapo, mazao ikitoka pale tunapeleka kwa ghala. Tunajua yako ni gunia ngapi, gunia ngapi, gunia ngapi, sawa sawa? Alafu wewe tuambia sisi, hii piga bei, pate mimi pesa. Hii ni yangu ya chakula. Sasa unaona vizuri? Sasa tutakuwa na comprehensive suluhu ya mambo ya mashamba. Pili, tutasaidia wakulima. Wakulima wetu wamehangaika kwa muda mrefu sana. Wanafanya kazi, lakini hawapati riziki kulingana na jasho lao. Vifaa vya kulima iko adimu kupatikana. Mbegu hapati sawasawa, mbolea hapati sawasawa, na bei ni kali, sio? Alafu wakiuza, wanadanganywa pale, manake wale majangili wameshaleta mahindi kutoka nje, wamepeleka kule kwa NCPB, sio? Sasa tumesema tutafanya subsidy kubwa kuanzia mwaka huu, baada ya uchaguzi. Bei ya mbolea itatoka 6,000 itakuja mpaka 2,000 kwa gunia. Sawa sawa? Na itakuwa iko hapo kila mara kwa mara. Pili. Halo? Halo? Kwa serikali yetu pale, hatutaki wale majangili, wale mabwanyenye, matapeli kuingia hapa katikati ya kampuni ambayo inaleta mbolea na wakulima. Serikali itaingia hapo katikati na mbolea itauzwa kwa bei ya nafuu kwa wakulima, mbegu vile vile na soko, na vile vile baada ya kuvuna wataweza kupata pesa ya kutosha yao kwa jasho yao. Hatutaki kuona kama wakulima wetu wananyanyaswa kwa upande ya bei ya mahindi. Sawa sawa? Hiyo itakuwa ni sera ya serikali ya Azimio. Wakulima watafurahi, wakulima watacheka. Maana yake tunapigana na adui tatu wakubwa ya Wakenya. Moja ni ufukara, umaskini. Pili ni ugonjwa. Tatu ni ujinga. Haya ni maadui matatu makubwa ya Wakenya. Tumeelewana vizuri? Kwa upande ya ujinga, tumetangaza vita dhidi ya ujinga. Kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, watapata nafasi sawa kwa elimu, kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, tertiary, mpaka chuo kikuu. Sawa?
Akimaliza masomo yake atapata kazi sawa ya kupata mshahara mzuri, ili aweze kuinua hali yake ya maisha na asaidie wazazi wake. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Wheelbarrow tawe. Hiyo ni drone yetu hiyo. Hiyo ni drone yetu. Inachukua picha yenu. Sasa hii inapeleka kule Amerika na Amerika na Australia na kila mahali Ulaya, kila mahali. Inueni mkono msalimu simu wale watu wa ng'ambo.
Webuye International. Ulapanga chiwaya mbaya sana. Noma abana befu. Wandindie, wandindie.
Ilienda likizo, lakini itarudi. Sawa sawa. Nimesema tutaboresha ugatuzi. We will improve devolution. Vile tulipendekeza katika BBI, pesa kutoka juu kuja mashinani itatoka 15% mpaka 35%. Sawa sawa. Hiyo itawezesha sisi kupigana na yale madui ya pili, mambo ya ugonjwa, matibabu. Kwa matibabu tunaleta Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha ya kwamba vituo vya matibabu zinakuja karibu na pale watu wanaishi, na hapo kutakuwa na daktari na nurses na dawa ndani yake. Inaitwa availability, accessibility and affordability. Pili, hakikisha ya kwamba kila Mkenya, watoto, vijana, kina mama, wazee, kama wako wagonjwa wanapata matibabu. Watu watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Haya, alafu kwa upande mwingine kuna wale Wakenya ambao ni maskini, hawana mapato, jamii hawana mapato hata ndururu, watoto wanalala na njaa. Tutamaliza hiyo. Nchi nyingine kama kule Marekani, kule Ulaya, kule Brazili, kule India, Egypt, hata Namibia, kuna kitu inaitwa Social Protection Program ya kusaidia hawa watu. Tunaleta hiyo hapa Kenya, Social Protection Program. Hawa maskini, jamii ya maskini watapata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Hello? Hello? Kuna wamama, vijana, hapana, hapana sukumana. Wacha kuchukua askari, hapana sukuma watu. Hapana sukumana. Vijana. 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 Wacha kusukumana hapo. Vijana, asai bwana. Hello? Hello? Hawa watu.
Baluya banje. Bandu bomulembe.
Hello? Askari, hapana sukuma watu.
Baluya banje babere Mombasa.
Hapana.
Sukuma watu hapo.
Abaluya banje banina indege bacha ingelekha
Wacha kusukuma watu. Askari, askari, wacha kusukuma watu, wacha kusukuma watu.
Raila ulira. Banyori Abaluya.
Unaharibu mkutano. Wewe kijana, kijana, wewe ni weka. Toka hapo.
Wambana busa. Makhuwa kano ya mwene yakholamo.
Halo,
Bano ngano njekyo. Lola bakoko bano, bakoko bano. Benya khubinwa.
halo, vijana, tafadhali hapo, kaeni kimya.
Mulembe ngekyo. Lurai.
Vijana, nataka msikie. Niendelee, niendelee. Nasema kuna wamama ambayo wana watoto lakini hawana mabwana. Unajua, mwingine bwana yake alifariki, amebaki na watoto, yeye ni mjane, sio? Mwingine aliolewa akazaa watoto, maisha yakawa mbaya, akawachana na bwana yake, talaka. Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Wakafanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka, sio? Hawa mama wanapata shida mingi, na hata watoto yao wanapata shida kwa upande wa elimu. Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kwa hivyo sisi tuko na mpango ya kusaidia Wakenya ambao wako na shida. Wale watangatanga wanasema ati baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Mwambie hao ya kwamba hii ni ahadi, sio mzaha. Mimi Raila Odinga nimeshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Pilipili shoila ya kuwashia ni si shida yao, sio? Sisi tutasaidia Wakenya wale ambao wako na shida. Mimi najua pale jamaa hawa wanaiba pesa zenu, nitaziba yale mianya zote na nitapata pesa ya kutosha ya kumudu hiyo mpango. Sawa vijana? Vijana, vijana, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Halo? Halo? Vijana, mko tayari? Mko tayari? Sisi tumesema kwa upande ya miundo msingi tutajenga mabarabara mzuri. Mimi najua naitwa Bwana Barabara. Mpango yote ya barabara Kenya hii mimi ndio nilichora, sio? Tutajenga mabarabara mzuri pale ambaye wananchi wanaishi. Hapa Kitale, hapa Kitale tunajua ya kwamba hamna soko mzuri. Tumeongea na shirika ya reli na shirika ya Kenya Highway Authorities. Hapa hapa kuna kiwanja kati ya reli na highway hapo. Shirika ya reli tayari imekubali kupeana eka 2.5 ya kujenga modern market, soko hapa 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 hapo. Sawa? Hiyo kazi itaanza hivi karibuni. Hata pesa iko shilingi milioni 200 ya kujenga hiyo soko hapa Kitale. Mimi natangaza haya. Sasa mimi nataka kuambia nyinyi tuko na mpango kubwa sana kama Azimio. Mimi ndio candidate peke yangu ambaye ninasimama kwa chama cha Azimio. Wengine wanasimama kwa vyama vingine chini ya Azimio. Azimio ni mseto. Candidate Azimio ni Raila Amolo. Ukienda pale, ukienda pale angalia, kupiga kwa rais, uliza tu hapa Azimio iko wapi? Azimio ni boma. Ndani ya boma iko vyumba. Nyumba mingi, bibi ya kwanza, bibi ya pili, bibi ya tatu, ya nne, ya tano na kadhalika, sio? Kuna ODM, Kuna Jubilee, kuna DAP, kuna Wiper, kuna NARC, na Kenya na kadhalika, sio? Sasa hapa ndani iko watu wanapambana hapa na pale, lakini mimi nasimama kwa Azimio, na Azimio iko na mpango ya kurekebisha uchumi wetu. Tutapigana na adui mkubwa ya Wakenya inaitwa ufisadi. Ufisadi, ufisadi tutazika. Siku ile ukiona mimi nimesimama pale, nabeba Biblia, sasa mimi Raila Amolo Odinga, mtahesabu siku 100, the first 100 days of Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa. Mtaona mabadiliko makubwa siku 100 nikianza. Kwa hivyo mimi nataka tuungane pamoja, mabadiliko inakuja. Nataka muwe wana Azimio, sio? Sasa kwanza naita Natembeya hapa. Hello?
Unapendwa, George Natembeya.
Hello? Hapa tulikuwa na candidate mbili. Kulikuwa na Bwana Khaoya, si kama yeye yuko karibu hapa. Khaoya alikuwa anasimama na tikiti ya ODM. Leo nimeketi chini na viongozi wa Trans Nzoia na Bwana Khaoya amekubali, nimeomba yeye na amekubali ku step down na kuunga mkono Natembeya. Sasa candidate yetu ya Azimio ni Bwana Natembeya. Mtamuunga mkono? Mtamuunga mkono? Eh? Sawa sawa. Caleb, kijana yangu yuko hapa. Mkumbuke kijana yangu huyo. Sawa sawa. Haya. Alafu nataka sasa Eugene Oparanya na Mukhisa Kituyi waje hapa.
Eta wa musungu mwana mukatumi. Nikhale nende Pius Wafula, mwana Webuye International. Combination sound. Noma.
DJ Spiderman.
Halo? Halo? Huyu Dr. Mukhisa Kituyi tulikuwa naye katika harakati ya ukombozi wa pili. Wakati ile tulikuwa tunapigana na udikteta. Wakati ile ambaye simba alikuwa na meno na makucha. Ukifanya mang'we ndani, sio? Sasa yeye alikuwa anataka kusimama kama rais, lakini amewacha sasa. Sasa mimi nimeweka yeye katika campaign committee yangu ya presidential hapa hapa kwenye eneo hii yote national. Sawa sawa. Huyu Wycliffe Ambetsa Oparanya, unamwona huyu? Ni mtu yangu, mtu wa mkono yangu sasa. Eh? Tunakwenda naye Nairobi, sawa sawa? Eh? Yeye ndiye ataangalia mambo ya fedha, sawa sawa? Eugene, mnaona huyu? Tuko naye. Yeye atabaki kwa serikali. Si mnaona huyu? Sawa sawa? Sasa hii ni timu ya Western. Timu ya Western tuko nao hapa. Na tunataka kuona kama Western yote inarudi Azimio. Inasimama Azimio. Mko tayari kwa Azimio? Mko wangapi wako Azimio? Nione kwa mkono hapa. Tingiza vizuri ili kila mtu aone pale iko. Sawa sawa. Sasa wacha kwanza Kituyi aseme machache.
Asante sana.
Asante sana Rais mtarajiwa. Wananchi wazalendo wa Kitale, hamjambo? Mimi yangu yatakuwa mafupi sana. Kwa niaba ya viongozi wengine kuwaeleza watu ya Trans Nzoia, poleni. Poleni watu ya Trans Nzoia. Kama nimeambia watu ya Busia, poleni watu ya Busia. Kwa sababu katika sehemu hii yetu ninyi hamjui faida ya ugatuzi. Ugatuzi kwa miaka 10 imewapita. Mheshimiwa Natembeya, you have a job to do. Wewe utahitaji kuonyesha watu wetu kwamba ugatuzi inafanya. Wamepoteza fursa, na sisi marafiki zake Natembeya tutamsihi na tutahimiza atekeleze. Jambo la pili, kwa niaba ya wazalendo wanaharakati wa ukombozi wa pili, ninarudia kumshukuru kiongozi wetu kinara kwa uamuzi wake wa kumteua Mama Martha Karua kuwa mwania mwenza wake katika hii kura. Hiyo ni ukweli, unaheshimu uamuzi kwa sababu tunapewa mtu ambayo yuko tayari kuwa rais. Muulize Ruto kama Gachagua anaonekana sura ya rais, kama Gachagua anaonekana ana fikra ya kuwa rais. Let me tell you something. Kuna msemo kwa Kiingereza, nobody has a second chance to create a first impression. Wakati Raila amemchagua Martha Karua, Martha akasema corruption is on the ballot. Land rights are on the ballot. Gender rights are on the ballot. Kenya's dignity is on the ballot. First statement. Fast forward to Gachagua. Wakati Gachagua ameelezwa ni running mate, akasema tafadhali ufungue State Lodge watu wa Kikuyu wakuje kukula ugali na nyama. Mumesikia? That is the first impression ya running mate wake. La mwisho, ningependa kuhutubia taifa la Kenya nikiwa Kitale kwa kitu kimoja tu. Sisi tumeona tunaanza kufua dafu kama kampeni ya Mheshimiwa Raila Odinga. Kuna wengine marafiki huko nje wanataka wakuje ndani, lakini wanaendelea kusema usiponipa hii, usipoipa hii, sitakuja. Mwaombee, wao ni Wakristo, wakuje wafanye kazi ili wastahili heshima ya kutunukiwa nafasi mbalimbali, sio wapewe nafasi ndio wakuje wa kampeni na muda unaisha. Asanteni sana kwa kunisikiza.
Haya, Mheshimiwa Peter Kenneth yuko hapa, wacha wasalimie dakika moja.
Hii ni Kitale. Hii yote, nani amebaki nyumbani? Inaonekana mko wote hapa. Kitale oye! Kitale oye! Baba anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Munionyeshe jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Niwaambie hivi, ile yote baba anasema atatimiza, atatimiza. Yule mwingine anafanya double speak, anasema hivi hivi, baadaye anasema hivi. Lakini baba akisema barabara zitatengenezwa, zitatengenezwa. Tuko pamoja? Ya pili, niwaambie kule nimetoka, kule mlimani, kuna watu wa mlima hapa? Hebu nione watu wa Mlima Kenya. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Kũu sisi yote tuko nyuma ya baba. Vindu vichenjanga. Vindu, na tunajua jamii ya mlima wakati ya kura tarehe 9, wengi wao watakuwa nyuma ya baba. Niwaeleze hivi, niwaeleze hivi, Tarehe 9 hapa Kitale, mundu kwa mundu, mutokezee wote, mumpatie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura zote. Sasa tuko pamoja, mtampatia kura? Hebu nionyesheni tafadhalini. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Haya, kwa dakika moja nataka kualika Senator Musuruve. Senator Musuruve yuko hapa.
Wanini, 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 wanini,
Kitale oye! Kitale oye! Mimi nasimama hapa kwa niaba ya walemavu na wangependa sana kushukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu ameweka mikakati kwa serikali yake na akasema ya kwamba watoto wote walemavu atawasomesha kuanzia nursery, primary, secondary na college. Wapi makofi ya Baba Raila Amolo Odinga? Na kwa niaba ya wamama wa Kenya, ningependa kusema ya kwamba serikali ya Baba Raila Amolo Odinga imeweka mikakati ya kusaidia wamama na tena kuhusisha wamama kwa uongozi, na ndio kwa maana wamepatia Martha Karua running mate ya baba. Wapi kelele ya baba?
Asante, asante sana.
Kura ya Baba Raila Amolo Odinga.
Asante Senator, asante sana. Haya, Edwin Sifuna.
Manga chingano checho.
Asante DJ.
Saidi bafumanga.
Asante DJ. Tafadhali kwa sababu ya muda. Bana befwe mulembe. Mulembe lundi. Ese nise Sifuna omwana wenye khwama Bungoma nano. Nataka tukue serious kwa dakika moja. Uchaguzi wa 2022 tuko na baba na mama kwa upande moja, alafu tuko na pwagu na pwaguzi kwa upande mwingine. Nyinyi kama mlifikiria Ruto akiwa peke yake anajua kukula mali ya hii nchi, wewe imagine wakiwa pamoja na Gachagua. Hii nchi itaisha ni kama inakuliwa na mchwa. Nataka niseme asante kwa niaba ya watu wa Western, baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Umetupatia mtu ambaye atashika kibeti ya Kenya, Mheshimiwa Oparanya. Na Oparanya, vijana wa Kitale wamesema uanze kazi leo. Vile utakuwa unagawa mali, tunataka kuona ukigawa hao watu deposit ya ile 6,000 baba alisema kila mtu apewe tao tatu hapa, tao tatu. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo Kitale? Jambo la mwisho kabisa, hatutachagua wezi. Na baba, hapa Western tunajua familia ikiwa na baba alafu ikuwe na mama, lazima ikuwe na watoto, si ndio? Baba tunaye hatuna? Baba tunaye hatuna? Mama tunaye hatuna? Kwa hivyo baba, ile imebaki ni sisi vijana wako. Ulituahidi nafasi 4 katika kabineti yako. Tunaomba uchukue kijana moja kutoka hapa Trans Nzoia aingie direct kwa kabineti yako, akae huko na Oparanya. Asante sana watu wa Kitale, Mungu awabariki.
Haya, tuko hapa na mzee ambaye anaitwa Fred Gumo. Anaitwa Fred Gumo.
Hey! Eta wa mzungu mwana mukatumi.
Haya, wananchi wa Kitale hapa kwetu, hamjambo? Hamjambo tena. Mmekaribisha baba, mmekaribisha baba. Sasa nyinyi watu wa Kitale, si mnakumbuka yule jamaa alisema ati sisi tutahamishwa? Alisema nini? Muko tayari kuhama hapa? Muko tayari? Sasa nyinyi kama mna masikio msikie, kama mna akili mfikirie. Unajua mahali maji ilipitia, hata kama mvua inanyesha baada ya miaka 100, si maji itapitia pale pale. Na huyu jamaa kama alisema sisi tutahamishwa, akipata nafasi si atatuondoa? Atatuondoa. Kwa hivyo, kwa vile sisi ni kama ile umbwa imeshachomwa mkia, inajua inajua ubaya wa moto. Tukitaka uhaki na tukae kwa amani, tupigie nani kura? Tutapigia baba kura? Asanteni.
Haya, tuko hapa na gavana wa Elgeyo Marakwet, anaitwa Gavana Tolgos.
Bas, watu wa Trans Nzoia chamke, watu wa Trans Nzoia chamke, muko na furaha, mnakaribisha baba. Hebu tuone kwa mkono mpaka wale wako nyuma. Tunataka kuambia baba, karibu hapa Trans Nzoia, karibu North Rift. Sisi tunakukaribisha sana baba, na nataka niambie nyinyi watu wa Trans Nzoia, si nyinyi ni watu wa mahindi na mnataka bei mzuri ya mahindi. Mnakumbuka ile miaka tulikuwa tunauza mahindi 3500? Mnakumbuka nani alikuwa waziri? Hapana, wacha niwakumbushe. Wakati baba alikuwa prime minister, akateua Daktari Sally Kosgei akakuwa minister wa agriculture, na huyo ndio alitupea bei mzuri ya mahindi. Sally Kosgei ana support nani sasa? Si ana support baba, na yeye atakuwa advisor ya baba hapo karibu. Kuanzia mwaka ujao bei ya mahindi itashika. Mnakubaliana na sisi? Mimi wakati nilisema na support baba, walisema Tolgos akili imeharibika. Wakasema baba hawezi panda mlima. Nani ndio anatawala mlima sasa? Nani atawala mlima? Wakasema Western watachukua 90%. Western nani anachukua 100% sasa? Hebu tuonyeshe watu wa Western. Kwa hivyo sisi tunataka tuambie watu wetu kwamba direction ama mahali tunaelekea mwezi wa 8 ni laini ya baba, na sisi tuko imara. Baba, tunataka kuomba kwamba zile kaunti zingine, Elgeyo Marakwet, kule Nandi, Baringo, tunakukaribisha. Hii wiki zijazo tutakuwa na baba sehemu hiyo, auze sera zake, na sisi wote tutakubaliana kwamba baba atakuwa wapi? Semeni State House. Baba atakuwa wapi? Haya, onyesha mkono ya baba. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, Kitale oye! Kuna jambo moja nataka niwakumbushe ili nimuite mwenyewe. Mambo ya wheelbarrow. Mambo ya wheelbarrow ilianzishwa hapa Bungoma. Na hiyo mambo ya wheelbarrow ililetwa na gavana ya zamani ya Bungoma anaitwa Lusaka, ambaye alileta wheelbarrow ambaye haijulikani, ambaye ziliuzwa kwa shilingi 100,000 wheelbarrow moja na 120,000. Na yule mtu alisupply hizo wheelbarrow ilikuwa Gachagua. Gachagua ndio alisupply hiyo wheelbarrow kwa kaunti ya Bungoma. Ndio sasa hiyo wizi ndio ilizaa mambo ya wheelbarrow. Mwenye amenunua ilikuwa Ken Lusaka na mwenye alimsupply alikuwa Gachagua. Mmejua? Si mnajua? Sasa yule mtu alisafisha hiyo wheelbarrow yuko hapa, anaitwa Governor Wangamati, yuko hapa.
Haya, haya, hebu nipatie mkono ya baba. Hebu nipatie mkono ya baba. Halo? Hebu nipatie mkono ya baba. Hata huko nyuma, huko juu kwa nyuma, nipatie mkono ya baba. Mimi nimekuja hapa kama gavana wa jimbo la Bungoma. Nimetoka Bungoma nikakuja hapa Kitale nihakikishe kuwa hapa Trans Nzoia, Kitale, pia nyinyi mumeamua mtasimama na baba. Mumeamua? Hebu nipatie mkono. Nyinyi mnajua Kitale na Bungoma elinga mukhwana nende mulongo ita seli mukhwana nende mulongo none efwe nekhuwasipana nende Natembeya abasa kwa kuchebweni. Na kama tuna kitu nataka kuhakikisha watu wa Kitale, najua hapa Trans Nzoia kwa sababu sisi watu wametoka Bungoma wamekuja hapa. The biggest problem tunayo hapa baba Trans Nzoia ni maneno ya mashamba. Na kama mnataka suluhisho ya maneno ya mashamba, solution ni baba na Natembeya. Halo? Solution ya mashamba ya Trans Nzoia ni nani?
Ni nani? Ni Baba na Natembeya. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, juzi baba, mimi nimeona hawa jamaa wa Kenya Kwanza wakatoa agreement yao na wakaambia majamaa wetu wawili ambaye ni Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ati hao wakipata 30% ya serikali lazima wadeliver 70% of votes. Kwani mimi nauliza nyinyi.